Motoni. Shekhe, uko tayari kuingia motoni kwa ajili ya kitu cha dakika 5 tu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa siku nzima ina masaa mangapi? 24. Masaa 24. Swala ina dakika ngapi? 15. Hakuna swala ya dakika 15.
Dakika 7, 8.
Na 7, 8, 9, 10. Haya, tufanye 15. Mwenyewe unaswali kwa kuchelewa. Dakika 15 hamna kwenye swala hii. Labda umeamua kusoma sasa msura huo mrefu, lakini sura zetu tu hizi washamsi wadhuhaha wadhuha amma yatasaaluna walfajri hal ataka hadithu sijui nini au tabaraka Yasini. Hata ukisoma Yasini nzima hamna swala robo saa, hamna robo saa, dakika nyingi sana. Sawa? Haya, tufanye robo saa, tufanye unaswali robo saa dakika 15. Na swala ziko ngapi? 15 mara 5 saa ngapi? Dakika 75. Maana ni saa moja na robo. Saa moja? Saa moja? Yani saa moja na dakika 15. Hapo ndo umeswali swala ndefu hapo. Hivi katika masaa 24 kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa saa moja na robo ni ghali. Mzee Jabu, panda juu, panda juu, njoo huku. Mwite yule mzee, masikio yake mazito kidogo, alafu mletee na kiti. Sawa sawa, mmeelewa vizuri? Dakika 75 katika masaa 24 ndio umepunguza nini? Ngoja tupige hesabu hapa, tunataka kusoma leo. Haya, mtu mmoja, kwa sababu vichwa vyenu vigumu, hebu chukua simu hapa, tunapiga hesabu. Simu ambayo kwamba ina calculator. Tayari? Nani Alhadi, wewe Alhadi Muhammad, huyo Alhadi Kawambo kichwa chake kizuri. Si umemaliza form 6? Tunaanza kupiga hesabu. Mwaka mmoja una siku ngapi mnajua? 365. 300? Haya, fanya saa moja na robo mara 365 unapata masaa mangapi? Uone. Ngoja, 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 usifanye hivyo. Siku moja ina masaa 24. Siku moja ina masaa 24. Sawa? Siku moja ina masaa, fanya 24 mara 365 utapata masaa mangapi? Karibu bwana. Uje huku wewe si mwanachuoni bwana, unakaaje kule bwana? Masaa 8700 yaweke pembeni, masaa 8700, 8760 weka pembeni. Ndio mwaka mzima huo. Mwaka mzima tuna masaa 8760. Haya, toa katika hayo masaa toa ile, fanya ile saa moja na robo, Saa moja na robo tunapata masaa mangapi? Fanya moja na robo katika hizo, si umeelewa? Nataka uone kwa mwaka unaswali masaa mangapi katika haya. Upata masaa moja, saa moja na robo mara 365. Sawa?
Jawabu lake toa katika hii 8.
1752, au 752, 752.
1752. Toa sasa 8760, toa hiyo 1000.
Yaani ndio yanayotumika.
Hayo ndio yanayotumika, ndio yanayotumika katika 8000. Si mmenielewa vizuri? Yaani mwaka mzima unaswali masaa mangapi?
1700.
1000, hata nusu ya yale masaa ifiki. Sasa fanya hayo 1752 mara 60. Ndio nilikuwa napataka mimi hapo sasa.
Laki laki na 5,120.
Ngoja tunakwenda vizuri. 1752 mara 60 unapata masaa mangapi?
105,120.
105,100, sawa sana miezi mingapi? Utakuta hata miezi 6 ifiki. Sawa sawa na miezi mingapi? Kwa sababu umeelewa hapo unapotaka kuja.
Huku shekhe tumepiga saa 1:15 mara 365 tumepata masaa 419.75, yaani masaa 400 na tuseme na 20
Masaa. Hiyo kwa mwaka huu.
kwa mwaka mzima, masaa 420 tu, wakati kule kuna masaa 8,000 na kwa hiyo 8,000 na ukitoa 420, 8,000 na ukitoa 420 kama masaa
Siku ngapi? Kaa siku ngapi?
tunakuja kwenye siku
Na maki hapo yatie kwenye siku ndio unataka mimi uone.
tumepata hiyo
Wewe gawanya kwa 24 tu, hiyo ndio utajua.
gawa kwa 24 sawa, siku 17 tu au 10 na nusu mwaka mzima
Siku 17 mwaka mzima. Fanya siku 18. Yaani ukiswali mwaka mzima hujapitwa na swala hata moja. Umeswali siku ngapi?
18.
Ndani ya masiku 300 na. Sasa fanya hayo masaa hayo mara 60 utapata miezi mingapi? Utacheka we. Miezi haifiki 6. Na kama 6 na kidogo ndio umeswali, na hakuna mtu kaswali miaka 60, kwa sababu tunatakiwa tuswali kuanzia miaka mingapi? 15 ndio unaanza kuhesabiwa hizo swala. Kwa saa nyingine miezi 4 tu. Mungu anakupa miaka 60, anakupa miaka 60, ukienda kule anakuangalia miaka swala ya miaka swala ya miaka miezi si 4 tu. Miaka 60 umeishi hapa, Mungu anataka angalie swala za miezi 4 au 5 tu. Fanya 6 ndio sawa sawa na miaka 60 ulioishi hapa. Unataka kujitia motoni bure bwana Sheikh Saidi bwana. Shamza. Je, sikwambii yule aliochelewa kuswali mpaka anaanza kuswali akiwa na miaka 50 anakwenda na miezi mingapi? Siku 3, siku 4. Mbaya tungoje bwana wewe hapa bwana wewe. Yaani muda wote unakimbizia samaki, miogo, ndizi. Boda boda. Oh, niko bize, niko bize. Yaani unakwenda kule. Mungu anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa, sikuumba majini wala watu isipokuwa kwa lengo la kuniabudu. Kuniabudu kwenyewe miezi 5. We muda wote umeutoa kwa bize mpaka unafika miaka 60 uko kazini kwenyewe unafukuzwa. Inabadilishwa jina tu, umestaafu. Ume lile tafsida ta, lakini maana yake utakiwi, huna mpango tena, huwezi. Tunataka watu wenye nguvu mpya sisi hapa. Wewe utakuja hapo utalala, umeshika mashine huu toa toa huyu, lakini kwa sababu tumekaa naye huyu, ja bwana umestaafu. Kustaafu gani? Umefukuzwa? Unastaafu vipi sasa? Wewe kingi ushafanyaje? Utakigwi.
Tunasema hivi darasa yetu ya leo, twendeni tukatekeleze swala zetu. Ni muda mchache sana, miezi 4, ikiwa mtu kabahatika kuswali miaka 60, au miezi 5 ikiwa mtu kabahatika kuishi na akaswali miaka yote 60, na hayupo huyo, kwa sababu kila anayezaliwa anatakiwa aanze kuswali yenye kuhesabiwa akibaleghe. Na watoto wa kiume wanabaleghe wakiwa na umri wa miaka 15 mara nyingi, watoto wa kike miaka 9, miaka 10. Sawa? Mnanielewa jamanini? Bado mjanielewa. Hiyo ndio yenyewe ndio ya uoga. Mmenielewa? Nenda ukaswali. Na leo nenda kahesabu siku ngapi hujaswali, ulipe swala zako. Kwa sababu kitu cha kwanza anachohesabiwa mtu ni swala zake. Uhesabiwi hija wewe, hata kama una hija nyingi kama huyu mzee hapa ana hija nyingi huyu. Uhesabiwi hija zako. Wala Ramadhani, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yauma al-qiyama as-sala. Cha kwanza anachoulizwa mtu siku ya kiyama swala yake. Ikitungamana ikanyooka swala, mengine anaingia. Lakini ikikaa jongo na upande kidogo, mengine yote pia anapekuliwa. Ikiwa swala ziko hebu ngoja tuangalie saumu. Saumu inakutoa vipande vipande. Zile saumu za umefunga watu wanapita ashhadu an la ilaha illa Allah, tuachie huko. Swala umefunga huko unaongopa ongopa. Umeenda kuhiji huko unaangalia Al-Kaaba. Unajua kuna watu wengine wanaenda kuangalia Al-Kaaba, waendi kuhiji. Hiyo ndio Al-Kaaba, ndio ilokuleta. Ana hamu kuona hapa kuna hija. Nenda katufu Al-Kaaba hata kama uioni. Hata kama nenda katufu Al-Kaaba. Kiko da, mimi hamu yangu naenda kwa Al-Kaaba nimeiona wewe sio kuona, kutufu. Ndio kunapompa mtu thawabu. Shejabu unaelewa hivyo eh? Watu wanakaa kwenye Al-Kaaba pale. Ai. Sasa ndo nini? Ndo nini sasa bwana wewe? Shekhe, ulienda kule kufanya umra, ulienda kuona Al-Kaaba, ulienda kutufu? Ukirudia tena sasa utafanya vizuri eh? Baki hamu yako inaenda kuona Al-Kaaba mimi. Walillahi ala nasi hijjul baiti, hijju au hajjul baiti. Ndo kuona huko. Ndo kuona. Nendeni mkahiji eh? Siende kuona Al-Kaaba. Ba nimeiona Al-Kaaba, nimeigusa. Unagombania kugusa. Haya. Sawa eh? Kwa hiyo nimeanza hivyo tujue tunasoma mlango muhimu sana katika milango muhimu iliyokuwemo katika kitabu hiki. Qala Allahu Ta'ala, hafidhu ala salawati. Hafidhu aidawimu, dumuni kuswali. Wasalati lusta, na dumuni katika swala ya kati na kati. Tumesema swala gani hiyo? Salatul asri, na tumeielezea faida zake juzi tu hapo eh? Haya. Waqala ta'ala fa in tabu wa aqamu swala, watu wakitubia na wakasimamisha swala, wa atu zaka, na wakatoa zaka, fakhallu sabilahum, waachieni maisha yao yaendelee, lakini kabla ya hapo wapelekeni puta. Imeeleweka eh? Watu watubie kisha wafanyaje? Waswali. Wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal na kutoka kwa sahaba Abdullah bin Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema sa'altu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayul a'mali afdalu, ni tendo gani katika matendo lilokuwa bora zaidi, au matendo gani bora zaidi? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha. Ipo hiyo ala waqtiha, kuswali katika wakati wake, short and clear.
Short and ayul a'mali afdalu as-salatu ala waqtiha. Hakuna mbamba mbamba. Hakusema al-hajj wala kusema as-sawm wala as-salatu ala, hakusema as-salatu ala, inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Kuswali katika wakati wake ndo ibada bora. Watu wanaswali lakini sio katika wakati wake. Wengi wanaswali dhuha badala ya kuswali alfajiri. Wengi alfajiri hawaswali. Wengi adhuhuri hawaswali katika wakati wake. Hiki kinapelekea kwamba kwanza tukajifunze auqatu swala, nyakati za swala. Nadhani wengi hapa mmesoma Durarul Bahia au bado? Mle katika vitabu vidogo vinavyoelezea uzuri wa nyakati za swala, kitabu kile nendeni mkatwalii pale. Sawa? Wengi wanaswali kwa nyakati hizi. Hizi. Swala zetu hazifundishi wakati wake kwamba saa hizi. Swala ya saa 7, swala ya saa 8, swala ya saa 10, swala ya saa 12, na hakuna ikiswadifu tu. Lakini sisi tunatakiwa tuswali kwa mwenendo wa jua. Rudi katika Durarul Bahia. Swala ya alfajiri na swala ya sala ngapi? Saa wakati gani? Sasa utasema hivyo, inaelezwa jua na mwenendo wa giza. Adhuhuri inaswaliwa wakati gani? Hamna. Mtu mmoja nimemsikia anasema inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, hakika swala imekuwa kwa muumini saa ya ukutani. Kitaban maukuta, saa ukutani. Ndio wewe huko unaongopea watu kwenu huko Ilala. Kuna wakati wa swala kwa mujibu wa mwendo wa jua. Na ndio maana nikasema jana hapa, msiondoke hapa ila Mungu akitujalia tusomeni ilmul almiqat. Ilmul tusomeni, tukitoka hapo tukasaidie watu. Kwa sababu ilmul miqat inakufahamisha sometime vizuri, hata kama hilo jua alipo, hata wakati wa mvua unatakiwa uswali wakati gani. Sawa? Ndio as-salatu ala waqtiha, kuswali katika wakati, sio kuswali tu, lazima uswali katika wakati wake. Wewe ndio utakuwa unaonyesha utii bila shuruti. Unaacha mambo yako ukishafika wakati wa nini? Wa swala. Mama Aisha anasema kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nuhadithuhu wa yuhadithuna wa nudhihikuhu wa yudhihikuna hatta idha qamat swala qama ilaiha kaannahu la ya'rifuna wala na'rifu. Sasa tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mwema, anacheka na sisi na sisi tunacheka naye, anatuzungumzisha na sisi tuna, hakuwa msusuavu eti jitu la kununa nuna tu masaa yote hivi. Mtume alikuwa anacheka. Mtume alikuwa japokuwa alikuwa acheka kwa kuguta na kupiga kelele akikenua tu, lakini uso wake wa bashasha wakati wote, mzuri uso wake. Hakuwa mtu eti kisa yeye mtume. Kuna watu humu akiwa mwalimu tu wa darasa tu umtizame yeye masaa yote mkono wewe, wewe, bwana yeye kani tuko jeshini, legea legea kidogo. Umeelewa? Alikuwa hivyo akicheka, akizungumza na sisi, tunazungumza naye kabisa, mzee wetu sallallahu alaihi wasallam. Vipi bwana, salama? Vipi huko Kariakoo? Kariakoo ya Madina. Sisemi na uzauza vitu tunaitwa Kariakoo. Unajua kuna baadhi ya watu wanajua yale majina yanakwendana nayo. Kuna mtu mmoja aliwahi kuuliza siku moja, tumeenda kunaitwaje huko kwetu huko Kisiju ndani huko. Hafuatilii sana hizi habari wakati ule kabla mitandao haijakuja. Mnatoka mjini eh? Hivi Nyerere wa sasa hivi ndo nani? Yeye alikuwa anajua ile jina Nyerere maana yake rais. Simeeleka. Kuna watu walikuwa wanajua ile neno Nyerere kwa nini? Vipi hivi Nyerere wa sasa hivi nani? Watu wakamwambia Nyerere. Kwa hiyo watu wanaona kila panapouzwa vitu kunaitwa nini? Kariakoo.
Bwana ukienda Kariakoo, yuko Mwanza huko anahitaji Kariakoo, ukishajua kwamba kwa sababu Kariakoo kunauzwa vitu. Sawa. Haya. Qultu thumma ayu, nikamuuliza kisha nini baada ya salatu ala waqtiha? Kala, akasema birrul walidaini. Birrul, kuwatenda wema wazazi wawili. Kuwatenda wema. Umeona imekuja daraja ngapi? Ya pili baada ya nini? Tulieni kidogo alafu mfikirie. Baada sala birrul, hal qila humul muslimin wala alkafirun? Birrul walidain. Maadamu wao ni wazazi wako wawili, wafanyie wema, Waislamu hata wasiokuwa Waislamu. Maadamu ndio alokuzaa, pambana katika kumlea, kumtii, kumfanyia wema babako, mamako. Habari za Uislamu wake na ukafiri wake mwachie nani? Mwenyezi Mungu. Wewe zingatia wema wao kwako na kwamba ndio alokuzaa. Na siku zote mtu anaweza akachagua vitu, lakini hawezi kuchagua nani awe babake, nani awe mamake. Anajikuta tu Walidi ndo babake. Ukimtaka ndo huyo huyo, usipomtaka kunibna manshita waktasib adab. Kuwa mtoto wa yoyote, almuhimu wewe iktasib adaba, chunga adabu. Yughnika mahmuduhu anin nasab, sifa za adabu zitakufakharisha kuliko hiyo nasab. Kuna watu wakiona baba zao wanajificha, ala, jitokeze, huyu ndo babangu jamaa, huyu hapa mnamuona babangu. Mimi nasema baba mwalimu usimfiche, mwalimu wangu huyu babangu. Watu sasa hivi kinyume, hawapendi kutaja baba zao na walimu zao, wanataja wanafunzi wao na watoto wao. Akikaa kama naona wao wote wanafunzi wangu wao, wewe mbona walimu wako hutokutaji? Umesomesha sana mimi. Na wewe umesomeshwa na nani? Unaona tabu fulani kakusomesha, ndio ushachaguliwa, ndio huyo. Imam Ali karramallahu wajhahu wa radhiyallahu anhu anasema ana abdun man allamani ya harfan inshaa ba inshaa ataka, mimi ni mtumwa wa yoyote alionifundisha japo harfu hii, akitaka ataniuza, akitaka ataniacha huru, lakini mimi mtumwa wake. Umeona nafasi ya mwalimu hiyo? Mwenyewe tena ndio ushasoma sana, Hussein unaitwa profesa. Mwalimu wako anakuja mchafu mchafu, umtaji, mtaje huyu ndo mjanja wangu. Umeelewa? Nasema haya kwa nyinyi watu wa kisasa, nyinyi mnaogopa kutaja walimu zenu, na mbaya zaidi inakuwa walimu zenu ndo maadui zenu. Kweli. Yaani mtu umemsomesha kidogo akatoka akaenda kusoma nje, akirudi adui yake wa kwanza wewe. Kafiri yule. Kisha anapiga maulidi, ndio yuenda kusomeshwa huko. Mtu anakufuru kwa kusoma maulidi. Jalla jalalu. Kweli kiama kishafika. Naendelea bwana. Haya, qultu, yule bwana anasema nikamuuliza, thumma ayu, kisha baada ya birrul walidaini nini? Akasema aljihadu fi sabilillah. Aljihadu, kupigana vita kwa ajili ya Allah katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hizi tatu Mtume hakukosea, eh? Kwa sababu imekuja thumma, kisha thumma, kisha thumma. Sheikh, umeelewa kitu hapa? Kwa hiyo kila kimoja kimezidiwa na mwenziwe. Birrul walidaini inashindiwa, umeelewa? Na jihadi inazidiwa na, kwa mfano uko unawafanyia wema wazazi wako wawili, baba anakutuma au mama au unashughulika naye kwa lolote, ukasikia Allahu akbar, Allahu akbar, unataka ufanyaje? Ukaswali, kwa sababu hilo lilikuja ni kubwa zaidi kuliko ulikuwa nalo. Sawa? Huku unamlea babako, huku umekuja jihadi, unataka ufanyaje? Umlee babako, uache nini? Ndio. Aliwahi kwenda sahaba mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nataka ruksa na mimi niende vitani. Swali la kwanza Mtume alimuuliza, ahayyun walidaka, wazazi wako wawili wako hai? Akasema naam. Kamba fafihi ma fajhad, Nenda kashughulike nao, acha habari ya vita, wewe haikuhusu. Vita wewe havikuhusu. Nenda kashughulike na wazazi wako wawili. Sawa? Haya. Si mnanielewa vizuri? Umeona nafasi ya mzee hiyo? Naendelea mimi. Muttafaqun alayh. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwele radhi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, buniyal islamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, wa iqami sala wa itai zaka wa hajjil baiti wa saumi ramadhana. Hadithi mashuhuri eh? Wote mnaijua hiyo. Hizo ndo nguzo tano za Uislamu. Shahada, ya pili kuswali, ya tatu kutoa zaka, ya nne kuhiji, ya tano na katika mpango katika vitabu vya fiqh inakuja kabla ya haji na inatangulia nini? Saumu, alafu ndio haji. Sawa eh? Kiufupi huo ndio Uislamu. Sawa eh? Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu an uqatila an-nasa, Mtume anasema nimeamrishwa kuwatia msukosuko watu, kupambana na watu, hata yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka washuhudie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, wa yuqimu swala, na waswali, wa yutu zaka, na watoe zaka. Fa idha faalu dhalika, na watakapoyafanya hayo, basi hapo tena ndio asamu minni dimaahum wa amwalahum, wamehifadhika na mimi kumwaga damu zao na kutekwa mali zao. Illa bihaqi lislam, isipokuwa sasa kwa haki ya Uislamu ndio tutaangalia upande wa damu zao na mali zao. Mwisho wa yote, wahisabuhum ala Allah, na malipo yao yapo kwa Mwenyezi Mungu. Wahisabuhum, na malipo yao yapo kwa Mwenyezi Mungu. Muttafaqun alayh. Sawa. Leo kuna jambo la zaka hapa. Waislamu hawazungumzi au hatuzungumzi kabisa kuhusiana na nini? Na zaka, kama vile haipo katika Uislamu. Utamkuta Muislamu mzuri kabisa ana swali, anafunga, ana hiji, lakini zaka sio yake. Zaka ni wajibu, ni nguzo katika nguzo za Uislamu, na tunaeleza katika vitabu vyetu vya fiqh. Zaka sio ya tajiri, zaka ya mtu aliyokamilisha kiwango. Watu wengi wanadhani zaka ni ya nani? Ya tajiri. Kwa hesabu fupi tunasema kwenye hela, mtu mwenye kumiliki milioni 1 mwaka mzima hajaipunguza, ipo tu, lazima itolee zaka. Kwa hesabu ya chini sasa hivi anayepaswa kutoa zaka ni yule mwenye kuweza kukaa na milioni 1 ambayo haipungui, lakini anakula, anakunywa, anafanya mambo yake, ndani ana milioni 1 imetulia tu inapumua. Hii lazima uitolee zaka. Na bei gani zaka milioni 1? 25,000 tu. Watu wengi wanadhani zaka wenyewe ni la, wewe mfanyabiashara wa mitumba wewe unatakiwa utoe zaka, ili mradi una milioni 1 iliyokaa mwaka mzima ambayo haipungui. Sasa inategemea una milioni 3 unatakiwa utoe bei gani? 75,000 tu. Unataka kwenda kugombana na Mungu? Una milioni 4 zaka yako bei gani? 100,000 tu. Una milioni 4 ipo kwenye akaunti yako imekaa kimya, lakini mambo yako yanaenda, mpirani unakwenda, darasani unakwenda, Tanga unakwenda, unafanya shughuli zako, akaunti yako ina milioni, toa laki ikikamilika mwaka. Umeelewa Sheikh Mohamed? Mimi na wewe tunakwenda kwenda mbio kufanya biashara eh? Usikae ngoja mimi mpaka niwe tajiri kama nani, unamtaja tajiri mkubwa. Matajiri hawatoi zaka na wewe utoi zaka. Rubu al-ushur. Kwa hiyo katika kila milioni 1 toa 25,000, inategemea una milioni ngapi. Kwenye milioni 10, milioni 10 zaka yake bei gani? Hela ndogo tu.
250,000, milioni 10. Unapata ugonjwa gani? Wallahi nikwambieni, wenye milioni 10 nyingi zimekaa hizo hawatoi zaka. Ile 200,000 ile na nusu ya Mungu ile, Mungu anaenda kugeuzia nyoka siku ya Kiyama, alafu anamfinyanga katika shingo yako. Sawa? Na kila kitu kinatakiwa tajriba na mafundisho na mazoezi kidogo. Usingojee upate basi milioni 1. Usingojee upate ile itaitwa zaka, sio? Huwa kwenye sadaka basi. 100,000 toa robo la ushuru 100,000 bei gani? 200 na nusu. 2,500 eh? 2,000? Yaani una 100,000 yako umepata ta, umeenda kupiga mingo. Maana kama mzee Hamza amepiga mingo ukapata laki, usile yote 2,500, mtafuta hata Hussein mpe. Unailinda ile 100,000 yako. Sawa? Ukipata 500,000 wewe toa robo la ushuru. 2,500 mara 5 bei gani? 12,000 ndio sadaka yako katika 500,000 yako. Hiyo sasa hizo sio zaka. Hiyo inaitwa nini? Sadaka. Unatoa sadaka tu. 12,500 umepata 500,000, toa 12,500 nipe mimi hapa. Sasa hii sadaka yangu kwenye 500,000. Uone Mungu anavyokuzidishia. Maana sadaqatun min mali. Mtume anasema sadaka haipunguzi mali. Sadaka na jizoeshe bwana. Kila siku toa za sadaka, au kila wiki jizoeshe. Jizoeshe kutoa. Jizoeshe, punguza kupokea au acha. Ujanja upo kwenye kufanyaje? Yadulu ulia khairum min yadi, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini ule kupokea. Huu mkono wa hivi ni mzuri zaidi kuliko ule mkono. Naye kupewa pewa na kuombaomba mbaya.
Auzu billahi min dhalika inshallah.
Na siku zote angalia wale watu wa kuombaomba wale wanatumia nguvu nyingi. Anaanzia mbali sana. Bwana unajua la za darasa linaanza hilo. Unajua rafiki yangu da leo bwana. Wewe sema tu shortcut, mimi leo sikuamka vizuri. Lakini unajua rafiki yangu da bwana, afu unajua wewe mtu wa maana wewe. Anaanza kukupaka paka rangi. Mtu wa maana wenyewe kutoka mdomoni kwako. Haiwezekani bwana. Haya. Mbele. Wa an Muadhi radhiyallahu anhu qala ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imepokea hadithi kutoka Muadhi bin Jabal amesema ba'athani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila al-Yamani, alinipeleka mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda nchi ya Yemen. Faqala, akanambia innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi, hakika wewe utawaendea watu katika watu wa kitabu, akimaanisha Mayahudi na Manaswara utawakuta huko eh? Fad'uhum ila alislam, walinganie kwenye Uislamu. Fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah, ndio eh? Walinganie katika kushuhudia kwamba pana Mola ila Allah, sawa. Wa anni rasulullah, na kwamba mimi ni mjumbe wa Allah. Fa inhum ata'u, ipo hum amna hum eh? Wengine ipo wengine hamna eh? Haya, mimi nazisoma zote ikiwemo haya isipokuwemo haya eh? Fa inhum ata'u, ikiwa wao wamekutii mbele, lidhalika, kwa hilo, fa'alimhum, wafundishe, anna Allah ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, iftaradha alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa lailatin, amewalazimisha kuswali mara tano katika kila mchana na usiku. Manake sio usiku tano na usiku tano eh? Yani muda masaa 24.
Fa inhum ata'u lidhalika, wao wakikutii hilo, fa'alimhum, wafundishe anna Allah ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu halakuwa ametukuka, iftaradha alaihim sadaqa, amewalazimisha kutoa zaka, tuukhadhu min aghniyaihim, inayochukuliwa kutoka kwenye uwezo wao, faturaddu ala fuqaraihim, inarudishwa kwa mafukara wao. Yani ile zaka inatoka kwa wenye kujiweza inakwenda kwa wasiojiweza, so inaliwa. Narudia hapo. Zaka ikusanywe kutoka kwa wanaojiweza kwenda kwa wasio, sio inaliwa. Fa inhum ata'u lidhalika, wakiwa wao wamekutii hilo, fa iyyaka wa karaima amwalihim, basi jichunge sana na mali zao tukufu tukufu. Jichunge usile mali zao, acha kula, we ni kiongozi, usile mali za watu, sawa. Wattaqi da'watal madhlumi, na ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa bwana. Fa innahu, kwani hakika hiyo dua hiyo, laisa bainaha wa baina Allahi hijabu, Hakuna kati yake ya dua hiyo na kati ya Mwenyezi Mungu pazia. Kwa hiyo tunatakiwa hivyo. Unaona Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha Muadhi mambo kwa strategy, kwa ieleka, Akumwambia yote kwa mkupuo, nenda kidogo kidogo, nenda kwanza swala. Ukiona ushaswali hao umeelewa swala, sasa waambie kuna zaka, sawa? Waambie kuna nini? Sio wakati huo huo unapandisha yote na umekasirika shekhe, kidogo kidogo, yani waswali kwamba mdogo mdogo. Wafundishe swala, tena swala kwa maana kwa nini wanaswali. So swalini nyie, hujawaambia waswali kwa nini? Kwa hiyo ili watu waswali wafundishe kwanza Mungu nani, na ukitoka kwenye Mungu nani, wafundishe kumpenda Mungu kabla ya kumtii, awe kipenzi chao. Watu leo hawafundishi watu kumpenda Mungu, wanafundisha kumtii na kumwabudu na kumwogopa Mungu. Wewe fundishe mpaka mpende Mungu. Simeelewa vizuri? Wewe shekhe ukiwepo huko mtaani huko, kawafundishe watu kumpenda nani?
Allah.
Wampende. Na watampendaje? Wafundishe mazuri ambayo Mungu anawafanyia wale. Jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilayhi. Nafsi zimeumbwa kupenda yule anaozifanyia wema. Mwambie Mungu amekupa macho. Umeona? Tena kayafanya mazuri kama ya Amini, yanalalalala hivi.
Yo. Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi.
Tumeelewana? Mungu amekupa Fadhili, umeelewa vizuri?
Allahumma salli wa sallim ala barika ya Rasulullah dirikina Rasulullah bi fadli bismillahir rahmanir rahim.
Mungu amekupa pua, tena pua yako haipo kama ya mbuzi. Si eh? Yaani mfundishe vitu hivyo. Msomee watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albaladi, alafu laqad khalaqna alinsana.
Ya Rabbi.
Asa Darwish leo utatua. Laqad khalaqna alinsana fi ahsani, wasomee hiyo. Laqad khalaqna alinsana ahsani, tumemuumba mwanadamu katika uzuri wa umbile, kisha unaanza kulisawirisha lile uzuri wake ukoje. Angalia sura yako, Sura yako wewe na nyani zinafanana? Basi kama nyani unamsamehe, hebu angalia sura ya kuku. Kama kuku unamhurumia kwa sababu unamlamla, basi angalia sura ya mjusi na wewe. Si inaeleweka? Mpaka mtu anaye kweli. Hebu tazama sikio lako, ingekuwa kama la sungura ingekuwaje? Yaani saizi ingekuwa mna masikio ya sungura hapa au yale ya paka ya hivi. Bwana, mikono yako ingekuwa ufinyange finyange. Wewe msaada mkubwa huu. Mtu hivi. Mbuzi anaweza kuita hivi? Jambo dogo hili. Hebu washwa sehemu unavyojikuna. Paka mzee ajikuna na ulimi. Ulimi huo ndo anajikunia, huo ndo anakulia, huo. Laqad khalaqna al-insana. Sasa umfundishe mpaka nampenda. Mungu huyu alionipa miguu namna hii, Mapaja, matako nakaa kwa maana una sofa, unatembea nalo, unainuka nalo.
Dirie.
Umeelewa? Hilo sofa hilo unakaa, yani una vono lako mwenyewe, una wasiwasi. Jieleze mpaka mtu hata la ilaha illa Allah.
Muhammad Rasul.
Ndio kule amesema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi layli wan nahari la ayatin liulil alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa, yani hizi aya unamsomea mtu mwanzo mwanzo mpaka anampenda Mungu.
Albab.
Kakupa pumzi, kakupa kila kitu. Kakupa mikono, amekupa macho, amekupa masikio, amekupa ulimi, amekupa midomo, kakupa kifanyio, amekupa kila kitu. Ukitoka pale wewe mwanadamu, lakini la umwambii mtu hayo, unaambia abudu. Anaabudu huyu kwa nini? Tunaendelea. Ya mkono.
Sallu ala nabi.
Mkono.
Allahumma salli wa sallim ala barika ya Rasulullah dirikina Rasulullah bifadli bismillahir rahmanir rahim.
Sawa? Haya. Tunaendelea. Wapi jamani? Wa an Jabir radhiyallahu anhu qal, na imepoka hadithi nyingine kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu amesema, ndio Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna baina ar-rajuli wa baina shirki wal kufri tarka salati. Tarka hapo ndio habari ya inna. Umeona hatari hiyo? Inna baina ar-rajuli wa baina shirki, hakika kilichopo kati ya mtu na ushirikina, wal kufri na ukafiri, katikati kumekaa nini? Tarka salati, kuacha kuswali. Kuacha? Yani ukiacha swala tu wewe ni mushriki, wewe ni kafiri. Nimetulia hapo kidogo. Hata kama hautuambii, sisi tunakutizama tu, mbaya huyu si mwenzetu. Ndio maana hapa nikisema sitaki kukaa na swali, maana yangu hii. Maana yangu ndio maana kuwa mkali wakati wa swala. Nakuwa mkali sana. Sawa? Sometimes nafikiria hapa nije na kamba niwatafuta waswali na wafunga miguu. Haya. Bismillah.